Vya Idi Amin. Ninafahamu Mheshimiwa Museveni ulikuwa kama mtoto wa Nyerere. Ikulu pale ulikuwa unaenda ni kama unaenda tu sokoni. Nyerere alifanya makubwa na alikupenda sana. Kama wako watu ambao ni wafuasi wazuri wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage, kama watatajwa wachache, wewe lazima utakuwepo. Tunakushukuru kwa kuendelea kuienzi heshima hii iliyoachwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tunakushukuru pia kwa siku zote unapokuwa karibu na wananchi wa Tanzania. Nakumbuka hivi karibuni mjane wa baba wa taifa Mama Maria Nyerere aliugua ghafla wakati akiwa nchini Uganda mwezi Juni 2019. Mheshimiwa Museveni ulifanya juhudi zote katika kuhakikisha anapata matibabu kwa haraka na akatibiwa mama yule, na ukatoa ndege ya serikali ya Uganda, Uganda Airlines, ikamleta mpaka Dar es Salaam. Tunakushukuru sana. Ni wachache sana binadamu wanaokumbuka wanapotoka, na hasa wanasiasa. Kwa hiyo umetusaidia sana Mheshimiwa Museveni kutukumbusha sisi wanasiasa tukumbuke yale mema tunayofanyiwa na wale waliotufanya tufike hapo. Nakumbuka pia wakati wa tetemeko kule Bukoba ulitusaidia. Wakati wa kivuko cha MV Nyerere kilipozama ulikuwa pia wa kwanza kutuunga mkono. Kwa hiyo kwetu sisi wa Tanzania, Mheshimiwa Museveni, tunakuona ni ndugu yetu na ni ndugu yetu wa kweli. Nakumbuka katika harakati zako za ukombozi wa taifa la Uganda ulikaa sana maeneo ya Karagwe, Mirongo kule, Kyerwa na kadhalika. Na ninaambiwa hata watoto wako wote karibu wote umewazalia Tanzania. Kwa hiyo Tanzania imekubariki pia kwa watoto. Kwa hiyo napenda niseme kwa dhati kwamba kuja kwako hapa Chato kwa niaba ya Tanzania, tunakushukuru sana mzee wetu. Tunakushukuru, na sisi kwetu hii tunaiona ni heshima kubwa. Tanzania na Uganda kwa kipindi kirefu zimekuwa na uhusiano mzuri sana, ukiachia mbali katika kipindi kifupi ambacho nimekitaja cha miaka ya 1970 hadi 78, wakati nchi ya Uganda ilipokuwa chini ya uongozi wa Idi Amin. Wenye kufahamu vizuri historia wanakumbuka kuwa zamani kabla ya kuja kwa wakoloni, tawala za kimila za Buganda kwa upande wa Uganda na Karagwe kwa Tanzania pia zilikuwa na mahusiano mazuri. Lakini pia wakati wa ukoloni, hususan baada ya vita ya kwanza vya dunia, nchi zetu mbili pamoja na Kenya zilikuwa chini ya himaya moja ya Uingereza. Huu ni uthibitisho mwingine wa uhusiano wa kindugu na wa kihistoria kati ya mataifa yetu mawili. Lakini uhusiano wetu uliimarika zaidi baada ya nchi zetu mbili kupata uhuru na hasa baada ya Mheshimiwa Rais Museveni kushika hatamu ya uongozi nchini Uganda. Umekuwa kiungo muhimu cha kuendeleza undugu, urafiki na ujirani mwema kwa kushirikiana na viongozi wa awamu mbalimbali wa Tanzania. Sina hakika kama hiyo imetokana na yeye kusoma hapa nchini, lakini ukweli ni kwamba inatokana na mapenzi ya dhati yako wewe Mheshimiwa Museveni kwa Watanzania. Kutokana na uhusiano huo mzuri, Tulionao, nchi zetu zimeweza kunufaika kiuchumi, na swala ambalo umelisisitiza sana Mheshimiwa Rais. Biashara kati ya Tanzania na Uganda mwaka 2018 ilifikia shilingi bilioni 358.697 kutoka shilingi bilioni 178.191 mwaka 2015. Aidha, Uganda ina miradi ipatayo 22 ya uwekezaji nchini yenye thamani ya dola za Marekani milioni 143.25 ambayo imetoa ajira ya watu wapatao 2230. Vile vile Uganda imekuwa ikipitisha baadhi ya mizigo yake kwa kutumia bandari ya Dar es Salaam. Mwaka jana wa 2018 Uganda ilipitisha takriban tani 188,591. Ni wazi kuwa takwimu hizi bado ni ndogo, lakini nina uhakika kadiri mambo yanavyoenda na kadiri uchumi wa nchi hizi mbili unavyoendelea kupanda juu, mizigo sasa itaongezeka itakayokuwa inasafirishwa kupitia bandari ya Dar es Salaam. Unakumbuka Mheshimiwa Rais, tumeshafanya ukarabati wa reli yetu kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza, lakini tumeshafufua pia meli ya kubeba mabehewa ya kwenda Uganda. Kwa hiyo kwa sasa unaweza ukapakia mizigo yako kwenye makonteina kutoka Uganda ukapeleka moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Kule unapitisha inafika Mwanza kwenye meli, yanapitiliza kwenye treni, yanaenda moja kwa moja kwa Mwanza mpaka Dar es Salaam. Na kwa bahati nzuri njia hii pia ni fupi. Kwa hiyo nachomekea hilo Mheshimiwa Museveni, ukawaeleze wafanyabiashara wa Uganda hii ni njia fupi na ni njia mbadala ya kusafirisha bidhaa ambayo gharama zake zitakuwa ni chini, na tumebadilisha mambo mengi ikiwa ni pamoja na vituo vingi vingi vya kuchekiwa mara ya hapa tumevipunguza ili kufacilitate biashara ya ndugu zetu Waganda wanapotaka kusafirisha mizigo zao. Lakini pia Mheshimiwa Museveni, tumeanza ukarabati wa meli MV Victoria na meli zingine zilizokuwa zina operate katika ziwa Victoria. Lakini tumeanza kutengeneza meli nyingine kubwa. Tumetenga zaidi ya bilioni 152 za kukarabati meli tano na kununua meli mpya. Meli hii haiwezi kuzungukia tu Mwanza. Meli hii katika kujenga uchumi ndani ya nchi zetu tatu. Na bahati nzuri Uganda mna asilimia 40 kitu ya ziwa Victoria, Tanzania asilimia 51 na Kenya asilimia 5.